Mtazamaji, ushirikiano baina ya watu katika jamii yoyote hukuza maendeleo, lakini kukikosa namna ya mawasiliano ama hata usafiri, basi mengi huwa yanaathirika. Daraja lililokuwa kati ya kaunti ya Samburu na Isiolo lilifagiliwa na mafuriko ya mwaka 2010 na kusababisha maafa. Kina mama wajawazito hulazimika kuvuka mto Ewaso Nyiro ambao umejaa mamba na kuhatarisha maisha yao, huku utalii pia ukiathirika pakubwa. Daraja hilo sasa linajengwa upya kwa gharama ya shilingi milioni 60, na hivi sasa tunampisha Carol Nderi na taarifa kamili.
Hawa ni wakazi wa kijiji cha Mugunanyore katika mpaka wa Isiolo na Samburu. Furaha iliyoje ya kulaki ujenzi wa daraja litakalounganisha kaunti ya Isiolo na Samburu. Ni daraja lililobomolewa na mafuriko mwaka 2010 na kuathiri usafiri na usafirishaji bidhaa katika kaunti hizi.
Tulikuwa tunafaidika na hiyo sekta ya utalii, maana wanatembelea hiyo lodge, lakini kwa sasa hakuna.
Lakini tunaona kama hakuna kitu anajengwa kwa sababu yani tunaweka tu imani ya Mungu kama atajengwa, hata tunataka harakishwe.
Hapa tuliposimama ni katika kaunti ya Isiolo, na mtazamaji, ukivuka daraja hili basi unaingia katika kaunti ya Samburu. Lakini huwa ni balaa belua mafuriko yanapokuja kwa kishindo kama inavyoshuhudiwa kwa miti ile iliyokuwa madarajani, kwani shughuli za usafiri hutatizika na hili limeathiri sekta ya utalii hapa pakubwa. Hii ndio ngazi ambayo wamekuwa wakitumia kuvuka, hatari ikiwa dhahiri. Wanaoathirika zaidi ni kina mama wajawazito ambao kutokana na uchungu wa uzazi hushindwa kuvuka mto huu wa Ewaso Nyiro uliojaa mamba.
Mimi nimefungua hii mtoto, hata labda wajirani anajua, akalala kwa nyumba wiki mzima, wiki mzima, hauna mahali ya kuenda naye, jifungua, hakuna gari ya kupeleka mimi mahali, wasee anabeba kwa mkono mpaka anafikisha ng'ambo ile.
Ni miaka 4 sasa tangu daraja hilo kubomoka, lakini huenda changamoto zikawapungia mkono wa kwaheri wenyeji. Ujenzi wa daraja hili utagharimu shilingi milioni 60.
Members of the executive and the county assembly are here because they understand the role that this bridge actually plays in our economic revival in the county.
Isiolo ipo katika pilka pilka za kujitayarisha kwa miradi mikuu inayotarajiwa kubadilisha maisha ya wenyeji wake. Mfano mradi wa Lapset unaokarabati barabara itakayorahisisha usafirishaji bidhaa kuelekea mataifa jirani kama vile Uhabeshi na hata Sudan Kusini. Resort City, mojawapo ya miji mitatu mikuu ya biashara nchini, pamoja na uwanja wa ndege wa Isiolo ambao unakarabatiwa. Carol Nderi, KTN, katika mpaka wa Isiolo na Samburu.